Diamond atakuwa mheshimu sana Alikiba.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali.
Alikiba sasa ni mtamu kuliko Cinderella. Alikiba sasa ni mtamu kuliko Cinderella. Diamond anavimba sana. Anavimba bodyguard ya 50.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Sasa hivi mtoto wa Tabata yupo hapa Alikiba. Mtoto wa Tabata. Wenyewe anajiita King wa Bongo Flava.
King ya Bongo Flava. Wanaosema kwamba Alikiba kapotea kwenye game.
Nisikilize nikwambie bro. Mziki wake yeye anaenda na target. Naachia ngoma leo, mashabiki zangu huko mtaani ambao wananikubali, hii ngoma wataisikiliza. Wewe sio nikubali, unaweza ukaniambia mimi nimepotea. Ila kila mwanamuziki ana target yake, kwa sababu unaweza ukatoa muziki leo, kesho, kesho, kesho kutwa. Muziki kama haikubali haiendi. Na mfano hai tunaangalia followers. Alikiba anashavunja rekodi nyingi tu. Katika ngoma ya Seduce Me mpaka leo hakuna msanii ambaye kaifikia. Katika ile ngoma ndani ya 6 hours ile ngoma imegonga viewers milioni 1. Hadi mpaka wabunge walikuwa wanaicheza bungeni, na mbunge mmoja Mheshimiwa Kigwangala wale waziri wa nani, mbunge wa Nzega, akwambia hii ngoma ni kali, ngoma imepenya, ngoma tunaielewa. Juzi kitu katoka kuigonga ngoma mpya hii hapa Alikiba kaachia na kina Darasa. Of course sasa hivi ina viewers zaidi ya milioni 3. Oti Boni yule wa Kenya katoa ngoma na zaidi ya milioni 3 viewers. Katoa ngoma tena na producer DJ Sebu wa South Africa ina zaidi ya milioni 4. Ni msanii ambaye ngoma zake lazima ndani ya 24 hours followers milioni 1 Alikiba yeye ameshakamata. Hapo moti hatafuti kiki, akiachia ngoma ni leo, nyinyi washabiki mtajua. Kuliko wasanii wengine, wasanii wengine mara leo atamtongoza huyu, mara kama utaona msanii mara kaachana na huyu. Mfano hai Konde Boy huyu hapa. Juzi kasema katangazia umma kaachana na nani huyu Kajala. Kumbe bwana ni kiki anataka kutoa albamu. Juzi tunaona tena mara picha zinaonekana kumbe ana albamu yake anaachia leo, kumbe ndo jana kaachia ngoma Angela. Watu wanatafuta attention. Mziki mzuri hauhitaji kiki, mziki mzuri hauhitaji kubustiwa, mziki mzuri utaukubali hata kama ukiwa chooni. Hata ukiwa chooni unaweza ukaucheza. Na mfano wao ingekuwa zipo ngoma za Alikiba hapa mwenyewe unaweza ukaisikiliza, unajua kama Alikiba ngoma zake ni kali. Kavunja rekodi. Kuna mtu ambaye kauza albamu kuliko Alikiba? Niambie wewe kama unamjua Tanzania hii. Alikiba na albamu ya Cinderella, niambie msanii gani kauza hadi leo hii?
Alikiba bado
Cinderella ya Alikiba imeuzika kitambo hiko. Hakuna viewers kwenye YouTube, hakuna sijui mambo ya stream audio mark, hakuna nini. Zinabanwa CD. Alikiba kauza Cinderella, hakuna msanii ambaye kauza. Hadi leo hii Diamond katoe Boy from Tandale, Harmonize katoa kutoa albamu yake, Rayvanny katoa kutoa. Hakuna mauzo aliyomfikia Alikiba leo zaidi ya leo hii. Na kama kuna mtu anaweza kunipinga na anipinge.
wanakusikia ujue wana huko mtandaoni.
Hakuna. Wananisikia na najua ninachoongea ni sahihi. Hakuna mtu aliyeweza kuuza albamu. Alikiba kafanya show Kenya na kina Wizkid na kina Chris Brown. Alikiba kashiriki katika ngoma ya Afrika, ngoma ya dunia iliyoandaliwa wasanii wa Afrika, alitoka kina R. Kelly. Hakuna msanii ambaye Tanzania hii ambaye ishaye kufanya mambo kama hayo. Au wewe unamjua nani? Hakuna. Alikiba mwaka 2016 kampeni za Kenya zinaenda kufanyika, kuna governor mmoja anaitwa Joe Hassan Joho. Kamchukua kama Alikiba kama official nani wake nani msanii wake wa kuweza kuperform pale. Kenya ilimkubali hadi leo Alikiba mziki wa Kenya hakuna, wanamuita shemeji yao kwa sababu kaoa, afu mziki wa Kenya unakubalika. Na wenyewe anamuelewa Alikiba, anajua ni mtu gani, ni mtu ambaye msanii ambaye hana makuzi, ni msanii ambaye anakubalika muda wote, unamjua kwanza yuko proud tu na mtu yoyote, hana makuzi, sijui hadi akienda nani ajipige picha, hadi akienda nini afanye nini, afu muziki yake inakubalika. Ana kila sehemu ambayo Alikiba mimi nahisi ni msanii bora kwa kizazi hiki.
Alikiba na vimba avimbi.
Avimbi. Alikiba avimbi. Kwanza hana bodyguard. Alikiba anacheza mipira. Yuko kawaida tu. Na sio kama hela hana. Hela nayo ya kusema hata kuamua kulipa bodyguard. Hivi imagine bodyguard anakuwa nao Ambalulu, ambaye ni msanii ambaye viewers yake hata ngoma moja hana, hata viewers hata milioni 1. Ana ngoma zaidi ya miaka 3 nyuma, hata viewers moja hajafikisha. Hana hata bodyguard. Wana bodyguard wa kina Dogo Janja, wote wana bodyguard. Alikiba ni msanii mkubwa, hana hata bodyguard, anatembea yuko peke yake, havimbi wala hajiproud.
Huoni kwamba anajishusha kutokuwa na walinzi mambavu nini?
Hajishushi. Unajua kila msanii na tabia yake. Katika kitu kimoja alichokiongea anakwambiaje, kama mimi Alikiba, ukitaka kunifuata unanifuata, utaki kunifuata unaniacha, kwa sababu mimi maisha yangu niliyachagua. Alikiba akwambia yeye atoboi, hachori tattoo, avai hereni, sijui, yani kuna mambo mingi ambayo alifanya. Akwambia hata mimi, hata ubalozi wa kwangu mimi kuna naangalia kitu gani ambacho cha kuweza kuwa balozi. Kwanza akwambia mimi sitangazi kondomu, bia mimi sitangazi. Yani vitu ambavyo yuko yeye anaonekana kwa maadili yako Kevin anamshusha yeye havitaki. Tutangaze. Sasa hivi nahisi matangazo ambayo anatangaza nahisi ni partner wa Asas Dali tu ndo maziwa kidogo anatangaza. Kwa sababu anajua ni kitu ambacho kwenye jamii yupo. Hata ana Samakiba Foundation hapo na Bwana Samatta ana foundation yao Alikiba ambao anachangia. Juzi kati kipindi cha corona tunaona wametoa PPP 200, wameenda kutoa Muhimbili pale Alikiba kupitia mfuko wake Samakiba Foundation, na maziwa zaidi ya paketi 300 zilipelekwa Clouds Media pale. Yeye Alikiba alienda kuziwasilisha. Ni msanii ambaye anahusika, ana masjid kajenga hapa Tabata. Kuna msanii mmoja hadi sasa hivi kuna mlemavu mmoja anaruka kwenye YouTube. Ni mtu ambaye anamkubali sana Alikiba. Alikiba yenyewe kamgusa, kamsaidia kwa vitu vingi. Ni mtu ambaye anasaidia ila hataki ile kuonekana, kwa sababu anakwambia hata dini yetu sisi, kwa sababu hata mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Maandiko anasema unapotoa mkono wa kulia, wa kushoto haustahili kujua. Hasa na yeye ni muumini wa dini ya Kiislamu anafuata yale, kwa sababu unaweza nikakupa wewe leo na kesho, manake kama nimekudhalilisha kwa sababu una shida una nini, mimi nakupa kimya kimya bwana, mimi nakusaidia na matatizo 1 2 3. Kesho ukipata wajua mimi unamshukuru Mungu na mimi Mungu ananiandikia kulingana na choko mimi. Ndio hivyo.
Wanaosema kwamba Alikiba anataka kunyenyekewa, yani mwanamuziki kama Chris Brown amfuate Alikiba kwamba naomba korabo. Mzee
Hivi bo, mziki unaofuatiliwa Bongo Flava, kuna msanii gani ambaye kapiga kolabo nyingi na underground kati ya Alikiba, Harmonize na Diamond? Underground hao wanaochipukia. Kuna msanii gani ambaye kafanya kolabo zaidi ya Alikiba? Alikiba kafanya kolabo na kina Naniu Numziwanda. Underground kafanya kolabo na kina au kina Tommy, wakina nani hapa. Wasanii kibao tu underground Alikiba kafanya. Aslay juzi amefanya naye ngoma. Anachokwambia mimi nataka tutoe mziki mzuri kesho na kesho kutwa, kila mtu akiuona aujue ni mziki sahihi. So mimi nataka unyenyekee. Wewe msanii unaniambia mimi tufanye naye ngoma. Ngoma yako wewe hata kuimba hujui. Unafanya kwa mimi utanishusha hadhi, utaonekana Alikiba vipi? Ni msanii ambaye ya kawaida, anataka yeye kesho na kesho kutwa hata ukinapoongea mziki wake unajua mziki wako mimi ni mkubwa. Sio kama ananyenyekewa, hanyenyekewi, ni status ambayo kaiweka yeye.
Yani Alikiba anataka anyenyekewe. Kwa mfano yani kama ili beef lao na Diamond Platnumz, anataka kwamba yani Diamond anyanyue miguu yake kule nyumbani kwake aende kwa Alikiba kampigie magoti kwamba mimi Diamond Platnumz nimekuja kwako Alikiba, tuyamalize. Yani anaona yeye Alikiba kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba bwana mdogo nimekuja tuweze kuyamaliza haya mambo fulani, anaona kama ni kama anajishusha hivi.
Kwani ugomvi wao ulianzia wapi na kisa cha ugomvi wao ni nini? Kwa sababu usimforce mtu kumlazimisha kitu ambacho kwake hakina maslahi. Alikiba kuna siku moja alikuwa anazindua, sijui alikuwa anazindua kitu gani, alifanyika nahisi kama sio Mlimani City au Serena. Kuna dogo mmoja alikuja akamletea penseli. Akamwambia, bwana, nasikia umelalamika kwenye mtandao wako, umemwambia Diamond kakuibia penseli, hautaki sijui akamaliza. Akamwambia nisilize dogo. Mimi nashukuru kwanza, na mimi penseli niliyomaanisha pale sio hiyo naongelea wewe. Diamond yeye mwenyewe anajiamini kama yeye ni msanii mkubwa. Alikiba yeye anajiamini na mimi ni msanii mkubwa. Sasa wananchi na Watanzania na dunia nzima, nani wao wataamua nani kwa wao ni mkubwa? Kwa sababu kila mtu anapenda anachokiona yeye ni sahihi. Wewe unaweza kuona Alikiba ni mzuri, mwingine akaona Alikiba anazingua, mwingine anaona kama Diamond ni mzuri. Lakini sasa kila mmoja hapo hataki kujishusha, kwa sababu Alikiba anaona akijishusha kwa Diamond, Diamond atajiona uko juu. Diamond akijishusha kwa Alikiba, Alikiba atajiona uko juu. Na katika mziki Diamond kamkuta Alikiba. Alikiba manake ni brother, ni legend kuliko yeye. Alikiba kaanza kuimba mziki kitambo, na before Diamond hajajulikana, Diamond katika miongoni mwa watu ambao wamemsaidia, Alikiba naye ana mchango wake. Hasa wewe mtu kakuboost leo analalamika Harmonize nimemtoa huko mpaka leo kwa brand na nini, anakuwa anavimba. Yeye mwenyewe akumbuka pia naye kasaidiwa kina Bob Junior kina Alikiba. Leo naye mbona anavimba? Anavimba bodyguard 50, akitembea yeye ndo yeye kila kitu.
Leo hii akifanya chochote hadi akienda kutoa hela benki. Juzi ametoka kupiga kampeni, anaenda kutoa hela benki, anazionyesha kabisa.
Diamond
Kwani kila mtu hajapoa hela? Kila mtu kapoa hela. Hasa unatuonesha hela zako za nini? Kwa sababu utakaponionyesha mimi una hela, maana kuna mwana maskini kule atakushukuliaje huyu jamaa, mbona kama hizi hela sisi hatuna, yeye anazinaniwa na nini? Ni vitu ambavyo hai make sense kwa mtu ambaye ana akili. Kwa sababu leo hii sijawahi kumsikia Mohamed Dewji bilionea anachukua hela zake anazipeleka benki anaenda kuzidraw hivi, baba mimi naweka hela zangu. Ni kitu ambacho hawezi kukifanya. Anajua kama ni vitu ambavyo vya kishamba. Na hata juzi katoka kuimba ngoma yake ya Mediocre. Akwambia hakuna mshamba Kariakoo. Watoto wa Kariakoo wote ni wajanja. Sasa wewe uliozaliwa huko kwingine ndo utajieleza kama ni mshamba sio mshamba. Ila mimi mtoto wa Kariakoo, kama Marekani nimetimba, Ulaya yote nimetimba, hakuna kitu ambacho cha maajabu umekifanya ambacho mimi sijakifanya. Usikute mimi nimefanya starehe kuliko wewe. Alikiba wewe unamuelewa, na yeye mwenyewe anakwambia ni goat. Goat si unajua maana yake, si ile goat ya mbuzi. Ni greatest of all the time, yani ni mkubwa kwa muda wote Alikiba. Katika ngoma yake ya Mediocre kaeka hashtag yake ya GOAT. Manake anajiona ni king wa Bongo Flava muda wote, na hakuna kingi zaidi ya kwake yeye. Hakuna.
Alikiba, Diamond Platnumz, nani anavimba zaidi?
Diamond anavimba sana.
Anavimba. Kwa nini Alikiba hana mabodyguard wala mabouncer ambaye anaweza kawa labda na wako nyuma yake nini?
Kwa sababu anakuta mimi sina matukio yote mabaya niliyofanya kwenye jamii. Nilindwe na nini? Nimeua? Sijaua. Nimegombana na wananchi? Sijagombana.
Kwani huoni kwamba kitendo cha Alikiba kutokuwa na mabouncer kama anajishusha hivi kwa sababu yeye ni msanii mkubwa Tanzania?
Hajishushi. Hivi nataka nikuulize, Mohamed Dewji kushawahi kumuona akitembea na bouncer? Kuna bilionea anayemshinda Mohamed hapa Tanzania? Hakuna. Alikiba hataki bouncer kwa sababu anaona nikitembea na bouncer ni sawa sawa ambaye mimi naji na vitu nafanya vitu ambavyo havina hata maana. Hivi anatembea na bouncer msanii ambaye hata jina hana. Anakodi bouncer. Bouncer yenyewe anaenda kukodi sijui 20,000 20. Unakusanya bouncer 20 unaenda kaa pale unaweka. Haisaidii kitu. Kinachomata kwenye msanii kama mimi Alikiba, mziki wangu unakubalika haukubaliki. Kwa unakubalika basi, nilikuwa natembea na bouncer sitembei, haisaidii kitu. Mazali wa Tanzania wananikubali, East Africa wananikubali, Afrika inanikubali, dunia inanielewa. Basi sina shida mimi ya kutembea na bouncer.
Maoni yamekuwa mengi sana kwamba video za Alikiba, yani zile nyimbo za Alikiba zinaonekana kama za bei nafuu sana. Yani ukiangalia video mbalimbali za Alikiba kama ni za bei nafuu sana, yani quality yake ni ndogo sana.
Hamna. Hivi nikuulize
Kwamba Alikiba hana mtonyo wa kufanya video bora.
hivi, unajua Alikiba video director ambao anashoot nao, hata ukaongea anafanya, kwa sababu Alikiba ana shoot video na kina Kevin Bosco, ni director mkubwa sana, yuko South Africa. Ana shoot na kina Hanscana, ni madirector wakubwa sana. Hasa utaniambia leo hii director kitanzania ukafanyisha na director anayekushutia video kutoka South Africa, hii kweli analingana sasa? Ni mazingira, kila msanii anaangalia mimi nataka ni shoot video aina gani. Mimi naweza nikaja leo hapa sokoni nikaamua kushoot video, kwa sababu kila msanii anataka ukashoot video katika magorofa makubwa na nini. Video kinachoangaliwa ni ubunifu. Ubunifu wa kwangu mimi na ubunifu wa kwako wewe ndio unaolinganishwa. Ndio hata katika vipengele unakuja video bora ya mwaka. Video bora ya mwaka haiangalii umepigwa magorofa mangapi, haiangalii umekaa sehemu nzuri gani, inachoangaliwa mandhari gani ambayo umeenda kuitoa video na uhalisia gani na uzuri gani na kila kitu gani. Ndio kitu ambacho kinachoangaliwa. Sio kama lazima wetu utafute magorofa upige nao ndio sema yule msanii video zake za bei rahisi. Hivi kwani kuna msanii ambaye anakuambia mimi bajeti ya video yangu na shoot ni bei gani? Kuna msanii ambaye anasemaga maneno haya?
Diamond huwa anaweka wazi, lakini Alikiba haweki wazi video zake ambazo anazifanya.
Anasema bei gani? Anasema Diamond bei gani?
Diamond anaweza akwambia bwana, hii video fulani nimefanya kwa milioni labda 200, lakini Alikiba hasemi.
Milioni 200 kwa wasanii sasa hivi zimeshapitwa na wakati. Hizo video za milioni 200 wasanii wamefanya before muda sana. Hasa unapokuja unaotangazia umma unafanya kwa sababu kwanza Diamond video yake ni moja tu. Na hiyo sikute mwenyewe anaongopa kwa sababu Diamond video yake ni moja. Ana Kenny, director Kenny anamlipa. Sio kama anakaa bwana kwa kila video mimi nikushutie bei gani. Kama anafanya video milioni 200 Diamond ni muongo. Video milioni 200 wanafanya na mtu mwingine. Video mtu umemwajiri. Huko unaingia naye mkataba. Unamwambiaje kama wewe msanii namlipa kwa kila video milioni 200? Maana yake wasanii wote wa WCB wale wanalipwa kwa milioni 200. Huo mziki kweli una thamani ya hela yote hiyo kweli?
Alikiba bila Diamond Platnumz.
Alikiba bila Diamond Platnumz anasimama. Sema Diamond bila Alikiba hawezi kusimama.
Eh?
Hey.
Ukiangalia ile video ya Alikiba ya So Hot na Jeje ya Diamond Platnumz kuna tofauti?
Ina tofauti mkubwa sana.
Tofauti wake ni nini?
Kuanzia video, Alikiba kapiga video kwa beach. Alikiba kapiga, Diamond kapiga video, kanza yuko kwenye nani, kwenye sehemu fulani hivyo ndani, ana dance na demu, kakaa kaenda nje.
Mavazi aliyokuwa amevaa yule demu wa kwenye Jeje ya Diamond Platnumz na yale mavazi aliyovaa yule demu kwenye So Hot ya Alikiba.
Oh, hakuna kitu kipya kwenye dunia hii. Yaani usiseme utabuni kitu kipya. Hata ukivaa vitenge vya Kimasai wasanii wamevaa navyo. Hiyo video Alikiba unaosema wewe, kuna video moja, kuna demu moja Nigeria alishaye kuimba na Diamond. Ngoma imepigwa vile vile kwa beach. Diamond yenyewe ana ngoma kibao ambazo zina mention nato. Diamond kuna ngoma alipiga ya P Square, ile ngoma na Tiger ni vile vile. Hata utasema ile video kaiga. Sio kama imeiga, mavazi kila mtu anaangalia beach. Beach ni sehemu ambazo hawezi ukaenda beach ukapiga umevaa gauni, umevaa mijuba, sio kweli. Anavaa viguo vya beach, anacheza video ya beach. Alikiba kapiga video kwa katika kama kwenye boti fulani anajinaniu. Diamond kapiga kwa na pikipiki. Ni vitu viwili tofauti, haviingiliani na haviendani.
Tumalizie malizie, kati ya Alikiba na Diamond Platnumz ni nani ambaye anatakiwa mheshimu mwenzake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Diamond atakuwa mheshimu sana Alikiba. Kuelekea mwaka 2021, kwanza Alikiba popote kama akibahatika kunisikia au hata akiona, miongoni mwa fans ambao anamkubali, mimi ni miongoni mwa fans ambao namkubali sana. La pili, Alikiba mwaka 2021 tunategemea na albamu yake mpya anaachia. Alituambia after Ramadhani ataachia album. Tunachomuomba Mungu amjalie, ambariki, ampe maisha marefu, atuletee kazi nzuri, alafu awapromote wasanii wake wakina Tommy Flavour, Keituga, kina Abdukiba, wapenye kama alivyopenya yeye katika ulimwengu wa soko la Afrika na dunia kwa ujumla.
Kituga muda sio mrefu atakimbia pale kwa Alikiba, ataenda kwa Harmonize kama wale wasanii wengine wale wakina Kili, Chidi,
Siogope bro, siogope. Yaani hata akibakia Alikiba wasanii wengine watakuja, kwa sababu vitani kuna talent kibao. Kuna wasanii wanajua kuimba, Alikiba hajui hata kuimba, wako underground huku chini. Wao wanatafuta mlango pa kutokea. Inawezekana anapotoka Keituga kaja mtu kesho na kesho kutwa taifa likamtoa msanii mkubwa kupitia Alikiba. Bila Harmonize, bila Diamond Platnumz, Harmonize tusingemjua. Diamond angembania yule pale, Harmonize asingejulikana. Harmonize yule pale leo ana inspire vijana wengi sana. Wakina au unaosema kina Kili, kina Chidi, wakina Ibra, Angela huyo hapo anamtangaza. Ana mameneja kibao ambao wakubwa anamtangaza. Wakina Jembe ni Jembe, wakina Mjerumani, wote ni watu ambao kwenye Bongo Flava hapo kitambo Harmonize wanamiliki. Alikiba nao wa meneja yake ambao anamsupport, nao mwenyewe ambao kila mtu kesho na kesho kutwa anatamani mimi nifanye kazi na Alikiba, natamani nifanye kazi na Harmonize, nifanye kazi na Diamond, na kesho na kesho kutwa atokee msanii mwingine mkubwa ili game ya Bongo Flava izidi kukua na muziki wetu uweze kupenya katika ulimwengu wa soko la dunia.
au sio? Jina mzee
Naitwa Hashim.
Hashim. Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Yule Hashim Bita au
Ndo yule yule.
Hashim Bita?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.